Kushuka dimbani katika mchezo wa pili hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba wapo tayari kwa mchezo huo, na wao wanatafuta alama tatu muhimu, ama wakikosa kabisa alama tatu basi waende kwenye moja. Kwenye laini tunazungumza na Wilson Huruma ambaye ni mzee wa Jambia, rais wa wapanda daladala, sasa hivi akisema rais wa wapanda mwewe. Wilson Huruma, kama unanipata vyema nikwambie karibu sana ndani ya Esports ya EFM. Unanipata vyema Wilson Huruma? Hebu tuambie nini ambacho kinajiri kwa hivi sasa? Mazoezi yanaendelea kufanyika ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Yes, Kilumanga, kinachoendelea sasa hivi timu ya Simba wanafanya mazoezi yao ya mwisho. Hii ni session ya mwisho kuelekea kwenye mechi ya kesho, na huu ni uwanja ambao ndio mechi itapigwa kesho dhidi ya wenyeji ya CS Constantine. Hali ya hewa leo ni nzuri kiasi, tofauti na jana na siku mbili ambazo zimepita, kwa sababu tumefika hapa hali ya hewa ilikuwa nyuzi joto 4 mpaka 6. Lakini sasa hivi tunavyozungumza iko angalau 13, 14. Kwa hiyo ndo angalau.
Okay.
Yes, na unaweza kuona hata wachezaji angalau kidogo leo hawajajifunika sana kulingana na baridi ambayo tuko nayo. So kikosi kinafanya mazoezi ya mwisho, lakini nafikiri wakati kama huu hakuna mtu mzuri ambaye anaweza akatupa taarifa ya kikosi na mipango mizima ya maandalizi ya kesho imekaaje kama semaji la CAF Ahmed Ali, kwa sababu niko naye hapa Kilumanga.
Ahmed Ali. Sawa, mpatie tupige naye maneno kidogo mawili matatu. Habari ya muda huu ndugu yangu?
Saidi Kilumanga,
Uko vema?
fanya mpango na wewe usafiri. Wilson Oruma anakula mema ya Constantine huko Algeria.
Sawa bwana,
Huko na nani hapo? Chuma cha Mjerumani huko na nani?
niko na chuma cha niko na Dickson Jackson hapa.
Dickson Jackson, muhimu mkasafiri, muhimu mkasafiri.
Sawa.
Haya, tutakuja.
Kama mtafanikiwa kuvuka hatua hii basi inshallah tutakuwa pamoja kama mtafanikiwa.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Sawa. Vipi hali ya wachezaji ipoje kuelekea mechi ya kesho?
Jiandae na robo finali. Ya, hali ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo ameripoti Wilson Oruma hapa ya kwamba tupo mazoezini hivi sasa, tunaendelea vizuri kabisa. Wachezaji wote ambao tumesafiri nao wapo katika hali nzuri, na jambo la kushukuru kabisa siku ya jana na leo hali ya hewa imepoa kidogo, sio baridi kali kama ambalo tulilikuta huku. Tunaomba tu na kesho iwe hali kama hii ili tuweze kucheza vizuri. Kusema kweli, niseme tu kwamba sisi kwa upande wetu kama Simba mambo yanakwenda vizuri sana kwa upande wetu.
Vipi kile ambacho mmekuwa mkizungumza tangu mmefika hapo kinaakisi na kile ambacho mnakwenda kukifanya siku ya kesho?
Ya, tukitazama morali ya wachezaji unaona kabisa kina akisi kile ambacho tunakwenda kufanya. Mzuka wa wachezaji ni wa hali ya juu sana. Kila mchezaji anaonekana anataka mchezo, kila mchezaji anaonekana ana mzuka wa kwenda kuipambania Simba Sports. Matumaini ya kufanya vizuri ni makubwa sana, na tunaombea tu kwa Mwenyezi Mungu vijana wetu waamke vizuri ili tuwe na mchezo mzuri siku ya kesho.
Unaona mnaweza kupata alama tatu?
Alama tatu zinaweza kupatikana, lakini haitakuwa rahisi hata kidogo. Unajua mpinzani wetu naye sio timu ya kawaida kawaida. Ana ugumu wake na ana ubora wake, na yeye kuongoza ligi kuu ya Algeria haiji kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora. Kushinda mchezo wa kwanza kule Tunisia haiji kwa bahati mbaya, na kuja kutokana na ubora. Kwa hiyo tunaweza kupata alama tatu, lakini haitakuwa nyepesi hata kidogo. Ndio maana tumetanua malengo yetu ya kwamba tunaweza tukapata ushindi, ikishindikana tukapata sare, kote yanakuwa ni matokeo mazuri kwa upande wetu.
Mna hofu na Constantine?
Hofu.
Lazima, kwa sababu si mpinzani wa kawaida kawaida, ni mpinzani bora kwa nyakati hizi. Ni timu ambayo inawezekana ikawa haina historia kubwa Afrika, lakini kwa miaka hii miwili ni timu ambayo inakuja vizuri kwenye upande wa ubora.
Kwa hiyo sasa neno lako kwa Watanzania ambao wanakusikiliza kwa hivi sasa, na ukiangalia wenzenu wanaanza hii leo, ambapo mko nchi moja kasoro tu ni miji tofauti.
Neno langu kwa wanasimba na Watanzania kwa ujumla, watuombee. Vita hii ni kubwa, lakini tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na kikubwa kabisa wao wajiandae na mchezo wa tarehe 15. Unajua mchezo huu wa kesho, wanasimba hawana control nao ya moja kwa moja. Kikubwa kwao ni maombi na dua, lakini mchezo wa tarehe 15 wanasimba wana control nao ya moja kwa moja, kwa maana ya kuja Benjamin Mkapa.
Watakie heri wenzako leo.
Kilumanga bwana.
Watakie heri bwana. Si nchi moja hii.
Naona umeniwekea kisu shingoni.
Haya bwana, basi nimekitoa kisu.
Asante sana. Kitoe kisu baba.
Mpe Wilson Huruma. Kama umenyanyua mikono basi sina budi kukitoa kisu kichingoni.
Saidi Kilumanga,
Naona Ahmed Ali ameniambia nimemwekea kisu shingoni.
wewe ni mtu hatari.
Sawa bwana. Dickson ana swali hapa kidogo kabla hatujahitimisha
Yeah.
Bwana Wilson vipi?
Vipi bwana Dickson, vipi?
Okay, nimeona kwenye page yako umeandika kwamba kocha Fadlu amesema wanahitaji mchezo kamili, a perfect game. Sasa kwa mechi dhidi ya Bravos tulivyoangalia kipindi cha pili, unahisi kweli wanaweza wakawa na hiyo mechi? Yaani njia pekee ya Simba ni kushinda mchezo ni kuwa na mchezo kamili. Yaani golikipa, sijui mabeki, washambuliaji, kila mtu awe na mchezo kamili. Unahisi hilo kesho linawezekana?
Ni kitu kikubwa. Manake kuwa na game perfect manake ni kuwa na mechi ambayo inaweza kuwa na makosa angalau sifuri. Yaani mechi ambayo haitakuwa na makosa. Au kama atakuwa na makosa basi yatakuwa ni kidogo sana, lakini amezungumza almost perfect game. Kupata almost perfect game sio kitu chepesi, na ndio maana kila mtu ukimsikiliza anayezungumzia hii game anaizungumza kwa ugumu wake kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana. Unajua hawa jamaa kwanza kuna kitu kikubwa sana wamenifundisha hapa. Hawa jamaa ni kama timu ya Afrika ambayo inaishi Ulaya. Kwenye namna ambavyo wanaendesha na kuhandle vitu vyao. Yaani hakuna sehemu ambako labda Simba wameletewa zile figisu za Kiafrika. Kila sehemu wanakaribishwa. Kuanzia juzi timu ilivyofika, president wa timu pamoja na viongozi wengine wa juu walifika hotelini, kuja kiwanjani huku kila ambacho Simba wanatamani kufanya wana huo uhuru. Kwa hiyo ni kama timu ambayo inajiamini sana kwamba wanao uwezo wa kucheza kwenye pichi na kupata matokeo, na wanao uwezo wa kwenda kwenye kiwanja chochote kile na kuweza kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu kama ambavyo unafahamu walikwenda ugenini dhidi ya Faxen na kuweza kupata ushindi.
na kupata matokeo.
Kwa hiyo ni timu ambayo inajiamini sana. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ni mechi ngumu ambayo Simba wanapaswa kweli kuleta A game yao kama ambavyo mwalimu amezungumza, ili kujiweka kwenye mazingira ambayo yatawafanya washinde mechi, au kama hata ikishindikana kushinda basi wasipoteze mechi, lakini
Sawa.
inaonekana kama itakuwa ni mechi ngumu sana.
Basi
Basi watakie mema Yanga.
na wewe vipi, tukuwekee kisu shingoni?
Watakie mema Yanga.
Na kitoa kisu bwana. Kwa hiyo tunahitimisha kama Kama vile unavyosema Constantine, kujiamini kwao ni kama vile ngamia aliyesomewa dua. Maanake ngamia aliyesomewa dua anaelekea kibla mwenyewe. Ndio unataka kumaanisha hivyo?
Yako hivyo mara baada ya leo Young Africans kushuka dimbani hapo kesho, tutashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba nao wakishuka dimbani kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ambao walianza vyema zaidi katika mchezo wa nyumbani dhidi ya FC Bravo, Simba wakibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la mkwaju wa penalty uliopigwa na Jean Charles Ahoua, na FC Bravo tunakumbuka walikosa mkwaju wa penalty kwa upande wao. Hivyo Simba wanaenda kwenye mechi dhidi ya CS Constantine wakiwa wana alama tatu, lakini pia CS Constantine yenyewe pia ina alama tatu ambazo ilizipata nyumbani. Kocha Fadlu Davids, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, amefunguka na kuzungumza kwamba kikosi chetu kipo kwenye hali nzuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Leo tutafanya mazoezi ya mwisho tayari kwa mechi ambayo tunaamini itakuwa ngumu. Tutapambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya. Lakini kwa upande wa wachezaji amezungumza mshambuliaji wa Simba Leonel Ateba Mbida. Huyu ameweka wazi kwamba pamoja na ugumu ambao tutakutana nao katika mchezo dhidi ya CS Constantine, lakini tupo tayari kupambana kwa ajili ya kupata matokeo chanya. Ndo amezungumza hivyo Leonel Ateba, mshambuliaji huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia amezungumza kocha Fadlu Davids. Kubwa zaidi ni matumaini makubwa kuelekea huo mchezo, akiamini kwamba kuna kitu anaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu katika mchezo ambao utakutanisha hapo kesho dhidi ya CS Constantine kutoka Algeria. Simba wakiwa katika uwanja wa ugenini mara baada ya kutumia vyema uwanja nyumbani, hivyo wanahitaji pia kutumia vyema uwanja wa ugenini kuhakikisha kwamba wanaondoka na matokeo mazuri zaidi. Afisa habari pia wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amefunguka hali ambayo iko hivi sasa. Ni hali nzuri, wachezaji bado wanaendelea na mazoezi usiku wa leo kuhakikisha kwamba wanajiweka fiti kuelekea mchezo wa hapo kesho ili kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Maoni yako ni yapi kwa vile ambacho amekizungumza kocha Fadlu Davids, bila kusahau pia Leonel Ateba na afisa habari wa Simba Ahmed Ally kwa namna ambavyo umeweza kumsikiliza, tujuze. Lakini kubwa zaidi tu ni uendelee kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV.